Moja kwa moja kutoka katika jimbo la Tennessee. Hapa tuko katika mji mkuu wa Nashville. Najua ukitazama kwenye mapicha au ukigugo jimbo la Tennessee au state ya Tennessee, watakuonyesha hili daraja. Hili daraja huwa linawaka usiku, daraja nzuri kabisa. Kwa hiyo Ngendo TV ilifika hapa katika mji wa Nashville ili kutaka kuonesha watazamaji wetu mazingira na hali ya hewa pamoja na mijengo ambayo iko hapa katika jimbo la Tennessee, Nashville. Hiyo ni mji ambao umependeza vizuri kabisa, miji ya kale nazidi kukarabatiwa kila uchao. Kama unavyoona hiyo mijengo hapo ni hatari. Tembea ujionee, tembea ujionee, usipende kuhadisiwa, maana mtu akikuhadisia kuna maneno mengine ya kwake ataongezea, ataweka kachumbari, ataweka chumvi, ataweka kilakilani, ataweka iliki ili kupendezesha habari yako.
Kusulawa hotel. Unataka tu lakini
Nilipenda huu mji wa Nashville, na hongereni sana wote ambao mnaishi katika mji huu wa Nashville.
wana moshi to ikunja juu.
Ni mji wenye milima, bonde, baridi ni ya kawaida, sio sana, sio chini sana, maana baridi ni ya kawaida.
Continue straight.
Mimi ninayeongea na wewe naishi katika jimbo la Idaho Boise. Baridi ni hatari. Barabara za wenzetu kama unavyoziona ni barabara ambazo zina spidi, yaani ukijichanganya kidogo tu unaingia kwenye barabara ya spidi.
Kwa majina naitwa Buchuma. Niko mtoto wa Shinendo, naishi hapa Nashville, Tennessee, Marekani. Na hapa tuko kwenye hili ziwa hapa. Hili linaitwa G. Priest Reservoir. Hapa kuna sehemu mbalimbali tukiangalia upande ule kuko Nashville Shore ambao ni sehemu kubwa hapa Nashville, ambao wakati wa summer watoto wanaletwa, watu wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kucheza na maji na sehemu mbalimbali. So okay, so pia kunapitika nani sehemu ya uvuvi, unaweza ukavua hapa, haina shida. Unaweza ukakodi boti wakakutembeza ndani ya ziwa hili. Na hapa kuko sehemu ya kuchill, unaweza kuja na mpenzi wako wala familia yako, mnakuja hapa mnakula hewa nzuri. Ya, haya ndio mambo yanapitika hapa.
Okay. Japo hatujafika kwenye dalizuia hapo mbele, sijui kwa nini wamelizuia hili ziwa hapa. Walizuia tena pale mbele ndo wakaweka kamfereji kakupitisha maji, sijui walifanya hivyo kwa nini. Kabla hatujaenda kuwaonesha watazamaji wetu.
Yeah, so huu ni mto mkubwa unatoka huko juu sana kwenye state zingine, lakini hapa waliufunga. Ukiona kwenye eneo hizi waliufunga ili kwa kuweka maji kuwa pamoja eneo hili. So kwa hiyo wana sababu ya watu wachezee maji wapate kuwa na maji mengi hapa, na ndio maana walifunga hapa.
Ndio maana limeunda ili umbo la ziwa hapa.
Yeah.
Yeah. Lakini kwa juu unatoka kama ni mto, lakini kwa sababu umefungwa hapa ndio ikaweka sasa ziwa.
Yeah. Baada ya hapo naona hapa juu kuna marekebisho, kuna daraja, haya mawe. Je, watu hawaruhusiwi kuja kuchukua jiwe moja? Mfano kule kwetu Afrika tulikuwa tuna uzoefu wa kuchukua mawe unaweka nyumbani kwa sababu ya kuogesha miguu. Wale ambao wanaita ile mambo yetu ya kwenye miguu, miguu ikakatika, sio tu si ugonjwa, ni hali tu ya mabadiliko ya mwili. Wenzetu wanachukua mawe wanaweka pale kwa sababu ya kuoshea miguu ili miguu iwe nadhifu. Sijui hapa kuna ruhusa ya kubeba mawe hapa
Kwa kweli kwenye nchi hii haya ni mambo ya engineering. So hapa kuna daraja kubwa liko hapa na hapa pamefungwa huu mtu hapa. Sasa hawezi ruhusiwa kuchukua jiwe hapa kwa ajili ya ujenzi, labda wewe unapangilia kujenga nyumba yako alafu unakuja iba jiwe hapa, hauruhusiwi kabisa. Hata ile la kufukua nani kwenye miguu hapa hauruhusiwi kugusa.
kwenye mazaka?
Yani hapa hauruhusiwi kabisa kugusa jiwe hapa. Haya yamepangwa kwa utaalamu kwa kuzuia huu mto, kwa sababu kuna wakati unajaa kabisa. Yeah.
Asante, tumeelewa. Kabla tujaenda upande wa pili,
Yeah.
labda sababu kuna mito mingine huwa zinafungwa wakati wa baridi, na msimu huu tuko nao sasa ni msimu wa baridi, lakini bado naendelea kuona watu wanakuja kucheza. Je, watu wanaruhusiwa kujidumbukiza ndani au ili na mimi pia sasa hivi nijiandae niende ndani?
Yeah, kwa kweli hata kuna mambo activities nyingi pale zimefungwa kwa msimu huu kwa sababu kuna mambo yanapitika wakati wa summer ambao ni wakati wa joto ambao watu wanaruhusiwa kabisa kuogelea humu ndani, na ndio maana umeona mambo mengine yamefungwa kwa sababu ukiona kwenye ziwa hakuna hata maboti ziko kule kwa sababu wanajua ni muda wa baridi. Sasa hata watu wakidumbukia wanaweza wakafa na baridi kwenye maji. Haya maji yako baridi sana.
Je, katika hili ziwa, maana tunajua maziwa mengi yana mahistoria zake. Labda hii ziwa lina historia, labda kuna watu kadhaa wamekufa wakashuhudia, au kuna watoto wamepotea humo ndani, mfano labda hivyo kuna labda boti ikazama ndani yake. Ina historia gani ya ubaya wake wa hili ziwa?
Kwa haraka haraka naweza nikasema kuna historia mbaya ambayo iliwahi kutokea hapa. Wakati mmoja wa summer kuna abiria alikuwa amebebwa kwa nyuma, kwa sababu kuna zile ambazo ziko kama vile pikipiki zinabeba mtu kwa nyuma. Sasa kuna abiria alibaki amedondoka. Sasa ule ambao alikuwa amembeba hakujua kama abiria amembeba, kama aliacha amebaki amedondoka kwenye maji, na huyu alikutwa amekufa kabisa.
Amedondoka. Wow.
Huyu alifariki kwa hili ziwa hapa. So hilo ni moja ya changamoto ambayo ilitokea kwa hili ziwa hapa. Ya, kuna watu wameshakufa hapa, matokeo mengi tu yametokea hapa, lakini kuna security nyingi inafanyika hapa, kwa hiyo hata usalama upo pia.
Hapa pembeni naona kuna mtoto wa Bashilambo amefurahi kuona ziwa, maana anaona ni safari yake ya kwanza. Ni mtu kama anashangaa shangaa kuona haya mazingira. Labda tutaweza kumuulizia anajisikiaje kuwepo katika ufukwe huu wa hili ziwa hapa Nashville, Tennessee. Yeye ametoka Kentucky. Unajisikiaje kuona hii hewa unaisikia asubuhi ya leo?
Ya, mi niseme kwanza asante.
Ngoja sikia.
Ya, mi kwa sasa niseme asante. So mi sio mtoto wa Bashilambo, mi ni mjukuu wa Bashilambo. Ya, niseme ziwa hili linanikumbusha kwetu Afrika, Tu ni mazuri, nina uzoefu ndio wa maji, kwa sababu nyumbani kwetu ni kawaida yetu kuogelea kawaida. So naona mazingira ni mazuri, yamependeza. Huwa nikifika hapa nakumbuka Africa. You remember Africa. This is home.
Labda utawaambia watu hapa uko wapi, kwa sababu wengine hawataelewa kulingana na mvalio wako ni wa kinyumbani nyumbani sana, tena umetinga jezi ya nyumbani Tanzania. Labda watu watazani huko maeneo ya pale Buzebazeba, huko maeneo ya kule
Burega,
Burega, labda watazani hivyo. Hebu waambie uko wapi hapa, kwa sababu tuna asili watu wanaopendelea kuvaa nguo za jezi ni wavuvi. Sijui una
sio wacheza mpira.
wacheza mpira wacheza uwanjani, ila wavuvi wengi wanapenda kuvaa majezi za timu. Lakini nina imani kwamba utawaambia watu eneo ulioko kwa sasa ili wakuelewe. Labda kutakuwa mtu atakuwa na maswali, anaweza akakuuliza uko wapi.
Mimi nipo Marekani, ya nipo state inaitwa Tennessee, Nashville. So nipo.
Okay.
So sipo Afrika. Yo, kama nimevaa hii jezi, na ni jezi ya Tanzania, mpaka nifike hapa ndipo nilipotokea. So inabidi nipende Tanzania kwa sababu imenilea. Ndio kifupi hicho cha kukuambia.
Okay. Sasa kwa sasa hivi ulikuja kwa ajili ya kuona maji tu, kutazama, au umekuja kwa ajili ya kuogelea?
Mimi nimekuja kwa ajili ya kupunga upepo.
Kweli kabisa.
Yeah.
Mbona sijaona kama umekuja na familia yako, umeiacha wapi?
Mimi kwa sasa nimekuja kibinafsi kwa sababu sipo maeneo ya nyumbani. Nyumbani ni Kentucky, Louisville. So nipo Nashville.
Okay, asante kwa muda wako. Endelea kuenjoy, ila uwe makini. Ninasikia haya maji ya huku mengi yanakuwaga maji mazito, na kama kaka alivyotuambia mbele, yameshatokea majanga baadhi ya vifo kwa sababu ya watu kuogelea na kukumbwa na maji haya huwa ni mazito kweli. Asante kwa muda wako.
Asante, nashukuru pia, uwe na siku njema.
Kama unavyoona na nilivyokuelezea kuhusu lile daraja na ule mto au lile ziwa. Lile ziwa limezuiliwa kule mwisho, yani upande wa pili kule limezuiliwa, likajengwa hivi kama daraja. Kuna gari zinapita kule juu. Sasa lilivyozuiliwa kule, hapa wakalitengenezea mfereji. Ndio kama unavyoona mfereji unapitisha maji taratibu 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 mpaka kwenye daraja kule unapita na inaenda huko mbali zaidi. Labda kwa kuongezea, mwenyeji wetu tuko naye atupe historia kidogo la hili daraja. Asante.
Yeah, jinsi kufuatana na tulivyoonyesha ziwa kule kwa nyuma, nadhani lile ziwa liko kwa nyuma na hili daraja hapa. Tuliongea kwamba yale maji yamefungwa kule, lakini wameacha nusu ambayo inapita hapa, na ukiona kwa jina la sehemu zenyewe ndo zile. Na hapa ni eneo ambao wanasema iko danger kabisa, haruhusiwi watu kuingia kule kwa sababu kuna mambo mengine ya umeme na nini, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo maji walitaka waweke maji mengi kule kwa sababu ya watu wapate sehemu ya kupumzika, ya michezo na nini, na ndio maana wameacha kidogo hapa, wamefungua mto hapa ambao unapitisha nusu ambao wameachia mto upumue kidogo, yeah.
Inavyoonyesha ni kama hapa wanatengeneza umeme hapa, labda kunatengenezwa swala la umeme hapa ninavyoonyesha.
Yeah, Inawezekana kwa sababu kuna mambo ambayo yanaonyesha pale, labda kuna mambo ya umeme ambayo yanafanyika pale, kwa sababu huku kuna maji mengi, lakini ukiangalia hapa maji yako kwa utaratibu sana. So, kwa hiyo huku ndani kuna mambo maji yanafanya kazi ambayo yanafanya mambo ya umeme hapa. Yeah.
Asante sana kwa historia fupi ya hili daraja, na hili daraja linaitwa wamejenga pale J Percy Priest Dams. Ninaona hapa ni like kama wanatengeneza masuala ya umeme
Yeah, na umeona ambao wamelijenga ile daraja hapa ni US Army.
ya US Army.
Ndio wamelijenga ile eneo hapo.
Kama tulivyowaambia, huu mto umefukwa kule upande wa pili, yani umezuiliwa kama mlivyoona, umezuiliwa upande wa pili. Hapa wakatengeneza kama daraja, na hili daraja inaonyesha labda hapa ni kama wanatengeneza umeme. Katika Kifaransa tunasema kuna barrage ya kutengeneza umeme. Wakatengeneza daraja na maji hapa yanatoka taratibu, ni kama hayataki kwenda yanakwenda, kama hayataki kwenda yanakwenda taratibu. Wanatengeneza tu ni kama mfereji, lakini maji mengi yako upande kule wa pili. Ajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hii ni Ngendo TV, tembea jionee. Wazungu wana mengi sana. Asanteni, endelea kusubscribe, like, ili tuwe familia moja. Kusapotiana ni swala la muhimu sana. Nashukuru na tunazidi kushukuru kwa yote yule ambaye anatuunga mkono. Asanteni sana. Ngendo TV ni ya kwetu sote.
Yeah. Enda sasa hivi.
Eh?
Stop.